Bwana Yesu asifiwe sana. Basi karibu tena katika kipindi cha neno la Mungu. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kipindi hiki, naomba ukakibariki. Amen. Ujumbe wetu unasema yote yawezekana kwake aaminiye. Ujumbe unasema yote yawezekana kwake aaminiye. Mara nyingi swala la kuamini, swala ambalo linaleta utata kwa watu wasioelewa neno la Mungu. Lakini ukiwa neno la Mungu unalielewa vizuri, swala la kuamini haliwezi kuleta utata kwako. Ndio maana Biblia Takatifu inatusisitiza na kutuagiza kwamba mioyoni mwetu tuliweke neno la Mungu ili nafasi ya kutenda dhambi isije ikatokea. Sasa nikianza kuzungumzia swala la kuamini, kwa mambo yanawezekana kwa mtu anayeamini, kwa sababu ukikosa neno la Mungu huwezi kupata nguvu ya kuijenga imani. Narudia tena, ukikosa kusoma neno la Mungu huwezi kupata nguvu ya kuijenga imani. Ili uijenge imani yako iwe imara, lazima ujitahidi kusoma neno la Mungu ili yale maneno unayoyasikizisha kwenye sauti yako yaingie ndani ya moyo wako, yaufanye moyo kuwa imara, ili uweze kuijenga imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma kwa makini sana Biblia, Biblia ina matukio mengi sana ambayo yalitokea, ambayo Yesu Kristo aliyatumia namna mbalimbali ambavyo Yesu alitumia mifano mingi kwa Biblia imeandikwa. Na ukisoma mifano ambayo Yesu, ukisoma Biblia utaona kuna mifano ambayo imeandikwa ambayo Yesu Kristo aliifanya. Na sisi pia hii mifano imeandikwa na sisi tuweze kujifunza kupitia hiyo mifano ambayo imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wanatamani kuamini, lakini mfumo wa kuamini si mfumo wa kufunga macho na kufumbua. Mfumo wa kuamini unaujenga kwanza kupitia maandiko matakatifu. Unaujenga kwanza kupitia maandiko matakatifu. Kwa sababu swala katika kuamini ambacho kinasababisha muujiza kutokea ni imani. Na imani haiwezi kuja ikakuwa ghafla. Imani haikui ghafla. Imani, ukitaka imani yako ikue, ijenge katika mfumo wa kusoma neno la Mungu, ijenge katika mfumo wa kuomba, ijenge katika mfumo wa kuifanyia mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia Takatifu, wako manabii wakubwa waliosababisha matukio makubwa yakatokea, na yote kwa Biblia imeandikwa. Ndio maana hata sisi ambao tuko mahali hapa pia tunakusisitiza kabisa kwamba jitahidi sana kusoma neno la Mungu ili uweze kuijenga imani. Na unapokuwa na imani yote yanawezekana kwako, kwa sababu tayari ile imani ndio inayovuta muujiza ambao unautaka mbele za Mungu. Tukiangalia kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 14 mpaka mstari wa 29. Tusome Marko 9:14 mpaka 29. Neno la Mungu linasema, hata walipowafikia wanafunzi waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomuona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila mpagapo mbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukulie nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagagaa, akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi na kuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akatoka, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamuinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza kuona kabisa Yesu Kristo wanafunzi wake walipelekewa mtoto mwenye tatizo la pepo bubu, kiziwi na mwenye kifafa. Lakini vile vile pia wakati yule pepo wakihangaika naye walishindwa kumtoa yule pepo. Babaye akamwambia Yesu Kristo kwamba nimemleta kwa wanafunzi wako wamtoe pepo, lakini wameshindwa kumtoa pepo. Yesu akamwambia swali moja alilolisema katika mstari wa 19, akasema, akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Kwa hiyo kutokuamini neno la Mungu kunaifukuza imani ndani mwako, kwa sababu kama ndani mwako hautaamini, ile imani inafanya nini? Inaondoka. Lakini tunaona kwamba Yesu Kristo baada ya kuijenga imani ya baba mtoto na wanafunzi wake wakiwa wanaona kile ambacho Yesu anaongea na mwenye yule mtoto, pale pale Yesu Kristo akamwambia yule pepo amtoke yule kijana, na kijana akawa huru. Kwa nini nazungumza maneno? Ni kwa sababu yote yawezekana kwake aaminie. Lakini unaweza kuona kwamba namna ambavyo Yesu alimkemea yule pepo ni kwa kutoa amri, kumwambia na kuamuru mtoke kijana, pepo akatoka. Sasa kwa nini Yesu aliamuru pepo akatoka? Moyo wenye neno la Mungu ni moyo wenye imani, na moyo wenye imani hauna mashaka, hofu wala wasiwasi. Chochote kile ambacho utakiamuru kutoka ndani ya moyo wako katika kina cha imani, kikifunikwa neno la Mungu, muujiza unatokea. Kwa hiyo kile ambacho kileta shida kwa wanafunzi wa Yesu ni kipi? Walikosa kujua namna gani imani ilivyo na mahusiano na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukitaka mambo yawezekana kwako siku zote zile, basi kuwa mtu wa kulipenda neno la Mungu, kuwa mtu wa kulisoma neno, kuwa mtu wa kulishika lile ambalo Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukitaka muujiza utokee kwako, lazima utaabishe moyo wako. Namna gani ambavyo moyo wako utautaabisha? Lazima moyo wako ujaze neno la Mungu, ufukuze hofu, ufukuze imani. Mtu anayeamini neno la Mungu, mwenye imani ndani mwake akiwa anaomba, neno lakini huwa haliweki. Ukisikia mtu anamwomba Mungu anaweka neno lakini, imani yake anaibomoa. Lakini mtu mwenye imani ambaye akisema kuomba, ndani akianza kuomba, neno lakini haliweki, kwa sababu anajua akishaamini kwa Mungu yote yanawezekana kwake kama ambavyo ameamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ujumbe ubadilishe maisha yako, huu ujumbe ubadilishe mtazamo wako, huu ujumbe ugeuze kabisa moyo wako, kwa sababu tusipoambiana ukweli kuhusu habari ya kuamini, basi ujue kabisa tutakuwa na wakati mgumu sana hapo baadaye. Lakini tukiambiana ukweli kuhusu habari ya kuamini, wakati mgumu hatuwezi kuwa nao. Ndio maana unaweza kukuta watu wengi wanaompenda Mungu, sehemu ambayo inawashinda ni pale kwenye kupokea majibu. Kwenye kupokea majibu kunahitajika imani iwepo. Tunafahamu kabisa Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno. Lakini ukiangalia vizuri, wakati Mungu akitamka, iwe asubuhi iwe jioni, ikawa siku ya kwanza, alitamka maneno yale kwa imani. Kwa hiyo na sisi pia tuna asili ya Mungu ndani ya mioyo yetu ya kutamka maneno ya imani. Kwa hiyo ili uweze kushinda magumu unayopitia, ili uweze kushinda nyakati ambazo unakutana nazo, ili uweze kushinda vitu ambavyo vinakuzonga kwenye maisha, jifunze kutamka neno la imani ili kisichowezekana kwako kiwezekane katika jina la Yesu Kristo. Sasa hivi ninapokuwa nazungumza, una shida ambayo inaushika moyo wako. Hebu chukua neno la imani. Chukua neno la imani. Tamka neno la imani. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi. Hebu tafuta neno la imani. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Tamka neno la imani. Yote yawezekana kwake aaminie. Tamka neno la imani. Kadri ambavyo neno la imani unalitamka, ndivyo ambavyo moyo wako unauamsha katika hali ya usingizi. Moyo unakuwa na nguvu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba neno la Mungu li katika kinywa chetu, neno la imani tunalolihubiri. Tusome Warumi sura ya 10 mstari wa 8. Kama una Biblia yako hapo, fungua Warumi sura ya 10 mstari wa 8, uone ambacho nakizungumza hapa. Warumi sura ya 10 mstari wa 8 inasema hivi, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba neno la imani liwe katika kinywa chako. Neno la imani li karibu na sisi. Neno la imani ambalo Mungu anataka Ili uweze kulitumia upate muujiza, hakikisha kwenye mdomo wako asubuhi, mchana na jioni unatamka neno la Mungu. Kadri ambavyo unatamka neno la Mungu, unaathiri mazingira yanayokuzunguka. Lakini kadri ambavyo unanyamaza neno la Mungu ulitamki, yale mazingira yanakuwa na nguvu dhidi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha kinywa chako kinakuwa silaha ya kuangamiza hofu, mashaka, wasiwasi ndani ya moyo wako. Hakikisha kinywa chako kinakuwa silaha ya kufukuza giza katika mazingira ambayo unaishi. Kadri ambavyo unatamka neno la imani, imani yako unaijenga. Kadri ambavyo unatamka neno la imani, moyo wako unakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba baba mtoto alishindwa kuamini kwamba mtoto wake atapona, lakini Yesu akamsaidia na mtoto akapona. Kwa nini ujumbe huu nimeusoma kwako? Neno hili ukilisoma kwa makini sana linakupa picha halisi kwamba hata kile ambacho unakiomba kwa muda mrefu, inawezekana una mgonjwa ana hali mbaya, lakini ukitulia katika uso wa Mungu, ukatulia, ukakaa chini, ukaomba, yule mgonjwa Mungu anamwepusha na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini kabisa yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na vile vile pia neno la Mungu linasema yeye ni Bwana Mungu wote wenye mwili, hakuna gumu la kumshinda. Na kama hakuna gumu la kumshinda, basi tuamini kwamba kila kitu kinawezekana, tukapiga hatua, tukasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini ninasoma neno la Mungu hili? Ni kwa sababu mwenye imani akati tamaa. Ukiona mtu anakata tamaa, ndani mwake hamna imani. Lakini mwenye imani halalamiki. Mwenye imani hana wasiwasi. Mwenye imani hana mashaka. Mwenye imani ni jasiri, kwa sababu ile imani anaitumia kuathiri mazingira yanayomzunguka. Nitasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Wakati Paulo mtume amepitia nyakati ngumu sana, nyakati ngumu sana za kumvunja moyo, kumkatisha tamaa. Paulo mtume alikataa kuinamisha moyo wake kwa sababu alijua kabisa madhara ya kuinamisha moyo ni imani nikiondoa nimekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali nyakati unazopitia uinamishe moyo wako. Na vile vile pia wokovu Mungu aliokupa sio wokovu wa grupu, sio wokovu wa familia, ni wokovu wa wewe binafsi. Kwa hiyo imani iwe ya wewe binafsi. Imani isiwe imani ya familia au kikundi cha watu. Imani ya mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16, Paulo mtume alikataa kuinamisha moyo. Naomba nikusomee. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Mstari 18, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo mtume anazungumza wazi kabisa, anasema tusiangalie vinavyoonekana. Kwanza, sifa ya mtu mwenye moyo wa imani ni kuamini pasipo kuona kile ambacho macho yanaona. Na unapoamini pasipo kuona, basi wewe unaye imani. Lakini ukitegemea uone ndo uamini, hiyo sio imani. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya Wakorinto wa pili sura ya Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7 anasema hivi: maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Kwa hiyo sifa ya mtu mwenye imani moja ni kuamini pasipo kuona mazingira yanayomzunguka namna gani yanamuathiri. Na unapoamini ukakataa mazingira yanayokuzunguka kuyatazama, Mungu anakupa kibali cha kupiga hatua. Lakini ukisema kwamba mpaka nione ndo niamini, hiyo sio imani. Kwa hiyo nataka nikutie moyo. Una jambo ambalo ni gumu, una jambo ambalo unaona kabisa nimekushinda, una jambo ambalo unaona kabisa haliwezekani, una jambo ambalo kabisa unaliona hili limekuwa ni shida sana kwako, basi amini kwamba hili linawezekana na Mungu atalifanya linakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usikubali kuinamisha moyo wako, kwa sababu ukiinamisha moyo wako tu unaifukuza imani. Na ukishaifukuza imani, maisha yako yatakuwa magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu askari anaenda vitani, akishakula kiapo, wala hana hofu kwamba adui atamuona kwa utambuzi wake wa nguo, wala hawezi kuvua nguo. Ukiona askari anavua nguo anazitupa, basi wasiwasi Na ile ujasiri unamuondoka. Na sisi watu wa imani haturuhusiwi kukata tamaa, haturuhusiwi kuinamisha moyo, haturuhusiwi kuogopa mapambano na adui, kwa sababu sisi ni watu ambao tuna asili ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi neno hili nimelizungumza kwa ujasiri kabisa, nikitaka na wewe moyo wako ujenge, uwe na ujasiri wa kuamini kile ambacho Mungu anakisema. Ukijenga tabia ya kuliamini neno la Mungu, basi litii na uliheshimu neno la Mungu ambalo unalisoma, utakuta maisha yako yanabadilika. Kwa nini maisha ya watu wengi yanakuwa magumu? Ni kwa sababu wanaamini lakini bado wanasitasita katika mawazo mawili. Kwa sababu unapoamini ukasitasita, basi moyo wako unauchafua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nizungumze kwamba ukisoma kitabu cha Mwanzo pia sura ya kwanza, unaona kabisa namna ambavyo Mungu alifanya vyote vikawezekana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza anasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Unaweza kuona kabisa kwamba wakati Mungu ameumba mbingu na nchi, hapakuwepo nuru, hapakuwepo nuru, ilikuwepo giza. Lakini Mungu akatamka neno iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa ni mtu wa imani, kinywa chako na moyo wako vikashirikiana, muujiza unaopata. Kwa nini nasema vikishirikiana? Ndani ya moyo wako liamini neno la Mungu, katika kinywa chako likiri neno la Mungu. Vikishirikiana unaopata imani. Lakini unaweza kukuta mtu moyoni mwake anaamini, mdomoni anakiri tofauti na anavyoamini, huwezi kuipata imani. Kwa hiyo imani ina kanuni za kiroho. Unapoamini basi kiri ambavyo umeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema iwe jioni, ikawa jioni. Mungu akasema iwe siku, ikawa siku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno la imani. Kwa hiyo na sisi pia tunaweza tukasimama katika maisha yetu tukaomba miujiza kwa imani, tukaomba mafanikio kwa imani, tukaomba hata vile ambavyo haviwezekaniki kwa imani. Ndio maana mimi nasisitiza katika ujumbe huu kwamba yote yawezekana kwake aaminie. Kazi yangu mimi na wewe ni nini? Ni kuamini neno la Mungu. Nani mtendaji? Mungu ndiye mtendaji. Bwana Yesu asifiwe. Kadri ambavyo unaamini ndivyo ambavyo Mungu unampa nafasi ya kutendea muujiza. Kadri ambavyo unakuwa mbali na kuamini ndivyo ambavyo Mungu hakupi tena nafasi ya kukubariki. Kwa hiyo ukitaka mafanikio, ukitaka maisha mazuri, ukitaka Mungu akufungulie njia, jambo la kwanza, tengeneza mahusiano na Mungu, tengeneza mahusiano yako ya kiroho na neno la Mungu ndani mwako liwepo. Uwe na ulinzi binafsi wa neno la Mungu, uwe na nguvu binafsi ya neno la Mungu, uwe na nguvu ambayo ukisema popote pale nitaingia, nitapita kwa imani, nitapita. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia kwa utaratibu kabisa, unaweza ukaona kabisa ushahidi wa kutosha watu mbalimbali ambao walimtumikia Mungu, lakini imani zao ziliwainua kwa sababu ya kuamini kile ambacho Mungu anakisema. Ujumbe huu ubadilishe maisha yako. Ujumbe huu ubadilishe fikra zako. Ujumbe huu ugeuze kwa upya hisia zako, kwa sababu wakati mwingine imani, watu wengine wanapenda kufanisha imani na hisia. Imani sio hisia. Imani ni tofauti kabisa. Imani ni nini? Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni uwepo wa kuamini vitu visivyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Imani ni kuamini pasipo kuona. Kwa kadri ambavyo neno la Mungu unalisikizisha moyoni mwako, ndivyo ambavyo unaijenga imani, unasimama imara ili kuweza kubadilisha mazingira yanayokuzunguka. Na ukiendelea kusoma pia maandiko matakatifu katika vitabu vya katika kitabu cha Mithali sura ya 13 inasema hivi, naomba nisome ili uweze kupata picha. Mstari wa 20 inasema hivi: enenda pamoja na wenye hekima nao utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Ukitaka pia vile vile ukitaka uijenge imani, watafute watu wenye asili ya imani wakusaidie pia. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa peke yako huwezi kuijenga imani, lakini unaposhirikisha watu wengine wenye asili ya imani, mkashare pamoja, mkafanya mjadala ya imani, mkafanya mazungumzo, basi utakuta na wewe unajifunza namna gani ya kutembea katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba hata wanafunzi wa Yesu Kristo walipoenda kwenye mlima kuomba na Yesu Kristo pale, pia na wao walifundishwa namna gani ya kuitumia imani, namna ambavyo Unaweza kutumia imani ili ikuletee matokeo. Ni kadri ambavyo moyo wako unalijaza neno la Mungu kwa wingi, ili hofu, wasiwasi, mashaka viondoke, alafu neno la Mungu ndiye lifanye kazi ambalo umeliingiza ndani moyo wako. Mungu akubariki na Mungu akupe neema, na ujumbe huu ukabadilishe kabisa mtazamo mpya wa ugumu unaopitia. Na ukisoma kitabu cha Danieli, ni kitabu kizuri sana ambacho kilileta matokeo makubwa sana kwa mfalme na watu waliokuwepo wakati ule, kuona nguvu za Mungu zikifanya kazi. Na tunafahamu kabisa Danieli sura ya kwanza ukisoma, sura ya pili, sura ya tatu na sura ya nne, ukiendelea kusoma utaona kabisa mfalme Belshaza alivyofanywa na Daniel kwa sababu ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile pia ili uweze kuijenga imani, soma Biblia mistari mingi zaidi. Usome mistari michache michache sana, kwa sababu watu wengine wana tabia kusoma mistari ambayo inagusa mioyo yao. Hata ile ambayo unaona uielewi, wewe soma. Roho Mtakatifu atakupa tafsiri, kwa sababu unapotafuta neno la Mungu liweze kujenga maisha yako, ni lile ambalo unalijua na lile ambalo usilolijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona kwamba Daniel alibadilisha mazingira ya ugumu, ugumu kaondoka. Lakini pasipokuwa na imani ni ngumu sana kuweza kusimama na ukasema yote yanawezekana kwake aaminie. Lakini unapokuwa na imani, basi Mungu atakupa neema na rehema za kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama nilivyosema kwamba yote yanawezekana kwake aaminie. Tukisoma kitabu cha Daniel sura ya 3, unaona kabisa kuanzia mstari wa 12 ukisoma, lakini mimi nitasoma mstari wa 24 na kuendelea, lakini utasoma kuanzia mstari wa 13 na kuendelea mpaka 24 na kuendelea. Naomba nisome. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akasimama, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali umefungwa katikati ya moto? Wakamjibu wakamwambia mfalme, kweli. Mfalme akajibu akasema, tazama mimi nawaona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akakaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuona kwamba amri ya mfalme ilikuwa ni kali sana ya kuwataka wakina Danieli, Meshaki, Shadraki na Abednego waweze kusujudia miungu ya mfalme, lakini kwa imani walisimama imara pamoja na adhabu ya kutupa kwenye moto, lakini bado wakatoka bila kuungua. Nini ambacho kimesababisha kiwezekanike? Ni imani. Kwa unapokuwa na imani, Mungu anaepusha ugumu unaondoka. Unapokuwa na imani, uwepo wa kuamini ndani mwako neno la Mungu ni uwepo kamili kabisa wa kumfanya Yesu Kristo kuwa katika maisha yako. Mungu akubariki, na Mungu neno hili akalifanya likawe chachu kwako, liendelee kuwa na likupe hamu ya kuendelea kusoma Biblia, likupe hamu ya kuendelea kutafakari zaidi. Amen, amen, amen.